Kwanza sasa making the matter worse, hiyo busy yenye anadaisha ako nayo. Ikianzilia muulize ama pesa zote, the roots ni mimi. The roots ni mimi.
Lakini pesa zote si ulitoa.
Nilitoa kidogo.
Si hiyo kidogo hadi sisi naweza kurudishia.
Kama ujiezi Purity, unakujanga kwangu masaa ya jioni pekee. Si unakuwa umekuja kukula sapa? Uende kwako.
Si ati sina do.
Si unakuwa umekuja kula sapa uende kwa wanaume wengine?
Si ati sina do.
Si unakuwa umekuja kula sapa?
Ni vile sitakangi kuonyesha ni chokora, umbwa, malaya.
Nini? Na usiniite hivyo saa Purity.
Nini? Utafanya?
Usiniite hivyo Purity. Purity, usiniite hivyo.
Utafanya?
Kadem kasiniite hivyo we.
Utafanya nini? Utafanya? Na acha nikwambie niko na mimba yako ya miezi 2.
Nakataa wengine na yeah. Tulikuwa tusha discuss na msichana. Nikamwambia aje hii mambo ya hii ball, anasema ni yangu hadi sijui ni yangu ama ni ya bro mwingine. Nikamtumia do. Mimba ikuwa hadi sijui miaka mwezi moja ama ilikuwa ngapi. Nikamwambia wewe ndio utoe hiyo kitu. Ukanunua credit ya kukuja kutuwekea status. Huyo mtoto mtalea na Safaricom sasa.
Naweza nipelekea mama yako na usinisumbue.
Usi we.
Mbona ulikuwa unataka atoe ball?
Napelekea mama yako.
Juu siku hadi
Hey, are you looking forward to adding some extra coin to your pocket by trading cryptocurrencies? We are actually here with the crypto expert Joseph Mutati. Now guys, you can be able to start by downloading Flitter wallet from your App Store or Play Store by using the link that is pinned here in the comment section, or you can simply DM Joseph Mutati, or you can DM my account Thee Pluto on Instagram, or also contact this number for more details and even training. Aya, yes, vipi vipi vipi?
Ya poa poa.
Kwela kwela.
Kwela kwela.
Yes, vipi watu wangu wa power, again is your boy Thee Pluto ndani ya Thee Pluto Show. Na watu wangu hapa niko na kapo lingine hatari sana, bado tuko hizi side za Mwihoko.
Yeah.
Bro, unaitwa nani?
Naitwa Topsha ama Brayo.
Topsha. Ama Brayo, unaitwa nani mami?
Purity ama P.
Purity ama P. Purity, uko na miaka ngapi?
I'm 20.
20 years.
Yeah.
Uko na miaka ngapi Brayo?
Niko na 21.
21 years.
Yeah.
Mambo inakupelekaje?
Mambo iko fiti, ni kung'ang'ana tu.
Unapenda udem?
Yeah. Yeah.
Sana.
Sana.
Nini inafanyanga umpende?
Okay, nilipata first of all nilimet ni yeye ako na characters za dem mwenye napenda. Yeah. Hiyo ikakuwa ndio the first one. Ingine ni ati ni mrembo. Yeah.
Okay.
Kabisa.
Unakaa msee serious na life sana.
Lazima sometimes kwa maisha si unaelewa tu.
True.
Kabisa.
So unafanyanga nini?
Okay, saizi nafanya na Qwaters.
Okay.
Qwaters, hiyo kampuni ya maji inajiita Qwaters. Nafanya kazi ya delivering.
Oh, wewe ni delivery guy.
Yeah.
Okay, na unafanyanga nini mami?
Shughuli shughuli tu.
Gani hizo?
Kuna base nimefungua hapa chini. Ni ya nyama. Tunauza vichwa za mbuzi, supu, matumbo.
Kwa hivyo tukitoka hapa tupitie hapo tu promote biz. Mmefungua? Haya, haya, we tunapitia hapo. Wako na base, wanauza kuna supu, kuna nyama, vichwa, si ndio? Vitu kama hizo. Tutapitia tukitoka hapa tuombe msibreak hapa. Unajua tunaweza toka hapa na watu hawaangaliani. Naenda pale unaangalia huyu mzee ndo ameniharibia na ameniharibia relationship. Uko fiti lakini bro.
Niko fiti.
Mambo iko chonjo.
Mambo iko chonjo kabisa. Yeah.
So huyu dem date for how long?
Yeah, tuko na miezi 7. Yeah.
How has been the 7 months in dating?
Let me say it's been cool. Imekuwa cool tu. Hatujakuwa na issues isipokuwa tu zile kidogo kidogo, si unajua ndizo zina make up love. Yeah.
Ni kweli, ni kweli. Nimekuunderstand. Na wewe kwako mambo imekuwaje?
Iko poa. Life tu ni kusukuma.
Kusukuma. Mambo iko sawa. Unapenda huyu kijana?
Nampenda sana.
So unaweza kuwa wewe una flirt ama maybe umeambia vijana wengine pale nje, oh, nakupenda, I love you na vitu kama hizo.
Hapana. Unajua ukiamua kupenda msee, nampenda na roho yote.
Okay, true. Na wewe bro unaweza kuwa na maybe today mahali umetupromise, tukipata mwingine amepromise madem kaa 10 atawaoa.
Hapana. Ni yeye tu. Yeah.
So nataka tuingie kwa simu zenu, tupitie chats hivi kidogo, tuangalie kama nyinyi ni watu na ambao mko loyal, si ndio?
Sawa.
Simu yako ni gani?
Simu yangu ndio hii.
Hii, shika. Simu yake ni Sawa sawa.
Aha.
Sasa nataka tuingie pale ndani tuangalie mambo iko namna gani.
Sawa.
Haya, sasa hii ndio simu yake.
Yeah.
Tutaanzia na upande wa messages. Tuanzie na messages tuone. Esther ni nani?
Ni beshte yangu.
Ni dem. Airtel. Haya, Badrul ni nani? Hey mama uko aje? Ni who? Who's that?
Ni beshte yangu bado.
Amos umemsave na love emojis kadhaa.
Ni alikuwa classmate.
Ni wewe mwenyewe ulimwambia January 4. Jan 4 ni ya kitambo hiyo. Jan 4 2019. Ai, uko na chat hadi za 2019. Ati hello honey, how are you doing? Friday Dec 9 ndo walijibu. Ah, oh. Lakini achangeni mbaya mbaya. Text ilitumwa Jan 4 2019. The next one on his side ni Dec 9. Okay, anyway.
Hiyo ni mwaka gani kwanza?
Sita labda texting ya call, but hakuna chats. Uko na WhatsApp eh?
Ah.
Hauna WhatsApp?
Eh.
Kwa nini?
Bado sija nini.
Eh?
Sija download juu yenye ilikuwa ili expire saa nikaidelete.
Oh, ukadelete.
Eh.
Eh. So hakuna kitu hapa isipokuwa tu hizi chats.
Pana. Eh.
Basi tuziangalie haya. Huyu ni nani? 0750? Ni?
Ni beshte alinitext.
Beshte.
Eh.
Haya, acha tuone kama ni beshte. Haya, alikwambia good night if you sleep now, but if not let's keep SMSing till midnight. Ukamwambia okay, akakwambia everything, ukamuuliza everything what? Just everything you tell me. Wow, you make me so happy when we chat with you. To say the truth, tomorrow I must tell you something good. Ukamwambia okay, I'll wait. Akakwambiaje only for today, but now it is your turn to open a new topic of us to talk about. Akakuuliza like what honey? Ukamwambia okay, like love itself.
Ngoja kidogo, honey. Honey.
Who is this?
Like honey.
Mnamuita honey.
Maybe I can explain.
Una explain nini honey nini
Baby.
Explain, explain.
honey nini? Yaani una explain nini kwanza?
Baby.
Oh, hizi ni nini sasa ati honey? Unaweza explain nini?
Baby.
Sikia, huyu msee alikwambia wow,
Baby, please.
Honey, honey na una explain.
you make me so happy.
Honey na una explain.
Baby, naweza explain.
You make me so happy, eh?
Baby.
Honey na una explain.
You make me so boy alikwambia you make me so happy when we chat with you. To say the truth, tomorrow I must tell you something good. Ukamwambia okay, I'll wait. Akakwambia only for today, but it is your turn to open a new topic of us to talk about. Ukamuuliza like what honey?
Like what honey? Honey ni nani?
Akasema okay, like love itself. Ukamwambia love fine. Akasema first, do you have a boyfriend or anyone you love? Ukasema no.
Yani ngoja mi ni nani?
Akakwambia do not lie, but you are ready to love
Mi ni nani? Mi ni nani?
Baby.
someone.
Mi ni nani?
I can explain.
Mi ni nani wewe? Mi ni nani? Mi ni nani?
Baby, baby.
Ati unaweza explain, una explain nini?
Baby.
Unajaribu ku explain what?
Yeah.
Una explain nini? Una explain nini? Ati unaweza explain, una explain nini? Hauna boyfriend, si ndio? Hauna boyfriend, si ndio?
Unajua nakupenda.
Miezi 7, miezi 7, miezi 7.
Nakupenda.
Miezi 7 na unasema sijui nini nini.
Nakupenda.
Unanipenda na unasema una boyfriend. Mi ni nani? Mi ni nani? Yeah? Mi ni nani? Mi ni nani? Miezi 7.
Sina kupenda.
Like miezi 7 yote. Miezi 7 na vitu zote zenye nimekubaia.
Baby.
Miezi 7. Miezi 7 na ninakupelekanga hizi vitu zote kwanza ni mimi nimenunua kwanza.
Baby.
Hebu atoe hizi vitu kwanza. Hebu atoe hii kitu kwanza.
Baby.
Hebu atoe kwanza. Nini? Hebu toa kwanza. Ude, hebu toa hizo vitu Purity kwanza. Si umesema una boyfriend, si ndio? Umesema una boyfriend, si ndio?
Baby, sina kupenda.
Ah, kidogo bro, kidogo bro. Si umesema una boyfriend, hebu toa hizo vitu kwanza. Toa hizo vitu kwanza.
Baby, sina kupenda.
Unapenda nani? Si umesema una boyfriend, si ndio? Miezi 7.
Ali alikwambia do not lie, but are you ready to love someone? Okay, this is actually on Monday 8:27 p.m. Leo ni Tuesday. Oh, okay, actually Monday ni jana 8:27 p.m. Ukasema ya venye alikuuliza but are you ready to love someone? Ukasema ya, akakwambia okay, I want you to choose one of these boys. Akasema fine. Akakutumia sijui Sean, Oliver, Pete, Brian. Ukamuuliza Brian who? Akasema me. Ukamwambia fine. So you choose me or what? Ukamwambia yeah, but let us play down of people.
Kwani
Tucheze chini.
udem amelaaniwa? Kwani umelaaniwa na mabrayo?
Let us play, let us play down, eh?
Kwani umelaaniwa na mabrayo ya Purity? Kwani umelaaniwa na mabrayo?
Never
Si umesema una love brayo? Kwani umelaaniwa na mabrayo?
Ni wewe.
Hebu niachilie kwanza.
never tell anyone else.
Kwani umelaaniwa?
Baby, baby ni wewe.
Kwani umelaaniwa?
Ah.
Kwani umelaaniwa na mabrayo? Hii namba si yangu. 0750 na kuwa na namba kama hiyo. Yangu ni 01. Kwani hebu kwanza hapana, nimesema uwekele hizo vitu zangu zote hapa.
Baby.
Tutoke hapa kuwa na hizi vitu zangu kwanza. Hii cloud yote ni mimi sitaki kusikia.
Baby.
Hebu toa kwanza. Toa kwanza uende kwa brow mwingine, ishia kwa brow mwingine, si ndio? Ni kama umelaaniwa na mabrayo.
Akakwambia okay, alikwambia okay, it is our secret. Good night if you are sleeping now baby girl. Akakutumia maloves ukamwambia bye. This was actually yesterday ukichat na huyu boy. Hizi chat ni za jana.
Yaani miezi 7, miezi 7 Purity. Miezi 7.
Baby.
Unajaribu kuexplain nini na ni ya jana? Miezi 7. Miezi 7 tumekuwa naye hiyo.
Ebu kwanza anze atoe hizi vitu kwanza, alafu tujue ama tutaongea baadaye.
Haina haja.
Ziwanza anza utoe kwanza.
Hamwezi toa nguo bro hadharani.
Hamwezi toa.
Huwezi mtoa.
Angalia angalia hadi viatu ni hebu toa kwanza Purity, tusizoeane. Tusizoeane. Nakuwa nikihustle msee, kazi ya kupeleka maji huku ya kiwaters kila place, alafu hebu toa kwanza. Hebu toa kwanza, hebu toa kwanza Purity.
Baby!
Purity, hebu toa kwanza.
Haina haja ya kumtolesha.
Hebu toa kwanza. Hebu toa kwanza.
Baby.
Timcheze chini ya maji msijulikani. Hebu toa kwanza. Hebu toa kwanza wewe. Toa kwanza. Yaani miezi 7 Purity, like miezi 7, 1 2 3 7. Miezi 7 yote nimekuwa nikiwaste masaa, si ndio? Miezi 7. Miezi 7 yote. Ude sijui hadi nini tuna discuss. Purity, ungekuwa ushatoa hizo vitu zangu, mimi nikaishia.
Mbona una cheat?
Mimi nikaishia.
Mbona una cheat?
Hadi haiwezi explain miezi 7 msi, like jana jana. Na hiyo trust yote nilikuwa nimebuild kwako, si ndio?
Baby pole.
Mbona una cheat?
Nini pole za nini? Pole, hebu nielezeni hospitali gani inaitwa hivyo?
Mweleze reason una cheat, unamcheat.
Nini sikupeangi? Nini sikufanyiangi? Nini sikufanyiangi? Nini sikupeangi?
Baby.
Nini?
Tunaweza ongea.
Mnaongea nini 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 sikufanyiangi? Reason ni gani?
Reason ya kucheat ni nini?
Huyu ni msee umekuwa mkiongea hata si kutoka saa hizi, ni kutoka kitambo.
Oh, yeah. So kuna msee like okay, mbona basi ukuenda kwake? Mbona ukuwa kwake?
Baby, si niwe napenda.
Miezi 7 yote na unampenda, mlikuwa mnaongea jana. Jana, kitu ya jana kwanza. Jana. Na unasema unani, hebu ude sijui hadi tunafanya nini? Sijui hadi tunafanya nini na udem saa hizi.
Hebu mnataka kwanza explain, mu explain.
Una explain.
Kuna mwingine anaitwa Amos, ulimwambia hello honey, how are you doing?
Yeah.
Eh?
Yaani unanicheat hadi na msee jina yake iko kwa Bible. Kwani una akili wewe? Uogopi laana?
Hii hello honey yenye, oh, hii ni yenye nilikuwa nimesoma ya 2019, no pole, ndio nimerudia. Mbona una cheat?
Mbona una cheat?
Aki baby pole.
Pole za nini? Mbona unacheat? Hiyo si reason.
Muelezee reason, muelezee reason ya kucheat.
Pole ni reason ya aina gani?
Baby, when was the last time kunipeleka out?
Mbona una cheat?
Ama afikirianga mi si dem? Mi si dem. Saluni ulinipeleka lini ya mwisho?
Wacha nikuulize swali simple eh. Unasema sija hizo times zenye nilikuwa nakupeleka hapo before mambo iende mbaya, ulikuwa unaongea? Ulikuwa unaongea?
Mambo ilienda mbaya aje?
Mambo biashara, kazi nilikuwa nayo before nikuje kutoka hapo nikuje kuandikwa huku Kiotas. Na wakati najibuild ili tuwapate maisha fiti na wewe ndio unakaa mkunicheat.
So ulikuwa unampeleka kitambo.
Nilikuwa nampeleka kitambo, haizi kosa reason. Unaweza sema sikuwahi kupeleka.
Baby, time moja, siku moja, mi si dem.
Nimekupeleka ama sijakupeleka? Hiyo siku moja si siku. Si siku hiyo siku moja.
We uendangi mahali.
Hiyo siku moja si siku.
Baby, ni nini sasa?
Na kama mambo ile, si ulisema wewe ni understanding tukua kwa date? Ukasema wewe ni understanding hizi nini sasa una understand saa hizi?
Lakini kuna vitu zingine mtu hawezi understand, baby.
Na si ulisema wewe ni understanding? Na nikajaribu hadi kubuild like hadi najua wazazi wako, naelewa wazazi wako, nimekupeleka hadi kwa madhe.
So your main reason ya kuchat ni sababu hupelekwi dates na treat.
Udem ni gold digger sasa.
Hiyo ndo main reason ya kucheat.
Baby.
Mbona una cheat?
Ni nini umenifanyia maana? Nguo sijakata umenunua.
Kama saa hizi zenye umevaa ni zangu. Na unasema bado hiyo si ya maana.
Kwani hiyo si kitu ya maana? Hiyo si kitu ya maana.
Si kitu ya maana, kila mtu yote anaweza nibuyia nguo.
Oh, mtu yeyote. Hivyo ndo unafikiria mzee yote anaweza kubaia?
For sure.
Eh.
Huoni kuwa sacrifice ndio?
So wewe unataka,
Hadi kwa bed utoshi na unanikelelesha hapa mbele ya watu.
Ah. Na si oneni aka kadem. Oneni aka kadem. Unajua nitakufinya wewe. Eh?
so acha
So reason ilikuwa kwa bed sitoshi, si ndio? Na ulikuwa unashinda ukikuja kwa keja kwa nini? Ulikuwa unashinda ukikuja kwa keja kwa nini kama sitoshi?
ama unatafuta tu reason ya kupatikana, reason ya behind why una cheat.
Yaani huyu mtu mimi hadi nashangaa hadi nampea funguo za kwangu, ako na funguo za kwangu, niko hadi nakupata kwa keja, si ndio? Mbona ulikuwa unakuja kama sitoshi kwa bed? Mbona ulikuwa unakuja? Mbona ulikuwa unakuja na uko na hadi kopia? Sungekaa kwenye tuku, sungekaa na wengine wenye wanatosha. Yeah? Na sungekaa na wao?
Si nimesema pole.
Pole nieleze like miezi 7 bro, miezi 7, 7, 7 ukuwa umetrust day miezi 7, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, 7, 7, 7 na hizo vitu zote Purity nimekufanyia.
Hizo vitu zote, imagine hadi kukuintroduce kwa wazazi, like wase wanajua. Wase wanajua niko na bibi, kumbe ni gold digger. Hey, udem hadi sijui.
Mnaishi pamoja ama for now mnaishi place tofauti?
Tunaishi tofauti, lakini nilikuwa nimempea hadi funguo za keja. Wakati yote anadai kukuja, ya feel free kukuja. Na anakuja. Na saizi unasikia ati kwa kitanda sitoshi. Ulikuwa unakuja kama sitoshi. Ulikuwa unakuja kama sitoshi. Si ungekaa kwenye ulikuwa unataka. Si ungekaa na hao mabra wengine ninasikia
Hebu leta hiyo simu iko.
Hebu shika simu yako. Bro, acha tuangalie yako ndo dem asiseme. Dem asiseme ati wewe tulikuwa sijui nini. Haya, tuko kwa WhatsApp, tuko kwa nini text messages za kawaida. Airtel, Airtel Money, Mom. Hapo kuna nataka, where is your WhatsApp?
Iko.
Nimeiona. Tausi D. Acha tuone Tausi D ni nani? Rada kwa ofisi ni Eric. Ni ofisi ya nini?
Oh, hizo ni mambo zetu za
Mbona ulikuwa unamwambia have a good night darling December 18
hiyo ni December mwaka gani?
2022 hii mwaka.
Like ni urafiki tu.
Baby, rafiki unamuita darling na sisi umetoka kunikelelesha.
Si wewe umekasirika? Si wewe umekasirika after huyu ameitana honey?
Sababu yeye
Mbona wewe unaitana darling?
Baby, si explain, acha kuniangalia nikaa unioni. Ah.
Wewe explain bro. Hata kama ni mambo ya ofisi, mbona unamuita Devi mambo niambie hello I know you sasa niambie December 7 hey, December 8 hey hey, December 16 hey good night, December 17 hello.
Yetu
Alikuwa amepost kitu ukasema amen. Akakwambia hey, December 18 ukamwambia yeah sweet love, have a good night darling. Akatuma tu ka emoji akiwa amefanya hivi. Rada fine bado hujadoze what's happening? Mbona ulikuwa unamuita darling basi hata wewe?
like ni urafiki, ni urafiki. Ni urafiki na unasikia hadi ni mambo ya church.
Rafiki unamuita darling.
na si wewe hutaki huyu, si wewe una feel vibaya huyu akiitana
So unasikia kwa associated na,
Eh.
hizo.
Na wewe si una feel vibaya juu huyu ameitana honey.
like hadi yake buskia yake iko deep. Yake iko deep, sijui mambo ya love,
Deep na nini?
Deep darling, darling, hakuna darling deep na darling.
sijui mambo ya love. Sijui mambo ya love gani, hebu nionyeshe hapo kwenye kuna mambo ya love. Sijui ati mambo ya love. Mnaongelelea mambo ya mapenzi.
So hapa hivi acha ni search jina bebe nione itatokea kwa nani na nani. Bebe. Sioni. Unaitanga, oh, wewe unaita watu sweetheart. Acha niangalie sweetheart inatokea kwa nani? Inatokea kwa huyo Tausi. Tausi. Hii simu I guess ukisearch haileti kila kitu. Haileti ukiweka especially jina kubwa haileti. So unless ni nini? Nitumie tu the normal way. Haya, kuna mse umesave msupa hey but haku reply. Kuna Shali. It seems it was serious, this love is real, ni real magic. Ukamwambia hata mimi naona ni kitu iko about ku happen, akasema ya. Before kwambia hivyo mlikuwa umeongelelea nini? Acha turudi juu kidogo. November 8 alipost video ukamwambia yenyewe tunaweza enda na wewe reggae. Akasema ya ukiplan. Ukamwambia unajua niliota na wewe jana ile serious na si jokes. Kwani leo watu ni kuotana tu.
Baby, kwani mimi ni zombie huwezi hata na mimi?
Wewe ukamwambia ai aje tena ya babe. Ukamwambia nilikuwa nimelala alafu nasikia mtu akinishikashika akiniita Junior amka mimi naenda, alafu kufungua macho napata ni wewe. Akwambia it seems it was serious, this love is real, ni real magic. Ukamwambia aje hata mimi naona ni kitu iko about to happen.
Okay, huyo ni huyo pia huyo dem anamjua.
Usini explain ya wewe.
What dem ex?
Mimi naweza
What dem ex? What dem ex?
ati ex nini?
What dem ex? Na si unamjua pia.
Ex nini? Mimi simjui, mimi simjui.
Na si unamjua pia. Na si unamjua pia.
Ati ex nini?
Na si unamjua pia.
Ex nini?
Na si unamjua pia.
Na sisi tena umetoka kunikelelesha ex nini?
Na si ulikuwa unamjua pia.
Shali.
Ex nini?
Lakini si ni chat za juu, si ni za November, si
Na si ulikuwa unajua Shadil pia.
Eh.
umedate hiyo miezi 7. November ni last month bro.
Miezi 7 ati ex. Tumedate na miezi, niache kidogo.
November. Bro. Mbona una cheat?
Lakini ni tuseme tu nilikuwa nimepata trust issues no dem. Nilikuwa nishaanza nimekubali, lakini ni ati nilikuwa nishaanza kupata trust issues no dem.
So umekubali una cheat.
Udem nilikuwa nishaanza kuletewa mambo na marafiki zake. Muulize ni marafiki wake wangapi wananitaka. Muulize ni marafiki zake wangapi. Nikiwakatanga juu yako wananiletea mambo kila siku.
Kwani ulikuwa anakuambia aje mabeshte wake?
Walikuwa wanakam kuniambia hapo bro unatupa masaa. Actually walikuwa wanakuja wananiambia Brayo aji Topsha unatupa masaa na udem. Udem sijui ana flirt na nani, sijui ana flirt na nani. Kumbe ni kweli zote. Kumbe ni kweli zote.
Ndio maana sasa una cheat.
Ulikuwa una expect wewe ushaiona.
Mimi umeikaa chini na mimi ukaniambia baby hapa na hapo umekosea.
Sasa nakwambia kumekosewa na unaenda hadi kwa kina Brayo wengine. Unaenda kwa mabrayo wengine na unangoja nikwambie unakosea. Wewe una akili ya kukwambia, wewe una akili ya kukwambia.
Baby ni kuchat. Mimi sijaenda, umeona mali nimeenda.
Wewe una akili. Si nilikuwa naambiwa hadi na marafiki zako kama kina D huko. Sijui unayashinda ukienda kwa Brayo. Kwa mabrayo wengine. Hiyo ni kitu ya kwani wewe una akili, kwani wewe ni kuku? Wewe ni kuku.
Baby sasa umeanza kunitusi.
Wewe ni kuku, usijue ni kwenda kwa majamaa wengine ni shida. Juu sitoshi kwa kitanda, si ndio? Na unakuja kwangu, ulikuwa unaleta hiyo miguu yako kwangu kwa nini? Demadi, ulikuwa unaleta hiyo miguu yako kwangu kwa nini? Si unasema sitoshi kitanda.
Na reason ya kunicheat ni gani?
Si juu nilikuwa nishaanza kufikishiwa. Nilikuwa nishaanza kufikishiwa. Actually kuna msee aliwaonanga na akakuja akanionyesha picha, but si November, like hizo miezi tulianzanga kudate. Kuna msee alimuonanga sijui na jamaa anaitwa nani, sijui nani, sijui nani, akakuja akanionyesha picha. But juu dem nilikuwa nimemkufia, nilikuwa like sikuwa naona kitu, sikuwa naona kama anaweza fanya kitu mbaya. Sasa ndio nimekaa mkuelewa ni ukweli. Kuna mabrayo wengine. Kwani umelaniwa na mabrayo?
Babes, unajua ni wewe napenda ni nini?
Kwani umelaniwa huo bro ni mimi? Namba yangu ni ya 01 yako 07, zinatoana wapi?
Lakini si hadi una cheat.
So hata wewe umekubali una cheat. Hata wewe umekubali una cheat.
Mimi si cheat.
Na unaangalia like for those 7 months isipokuwa yangu ya November na usha real. Si ati ni ile ubeshte, ni ile ubeshte. Niko na account ya TikTok. Huyo dem hapo hadi ndipo tulianzania naye. Like tukakam tu hivyo, tukafika tu inbox, unaona venye mnaweza kuwa marafiki the same age, mwanze kuchat vitu zingine. Unacheki eh? Lakini huyo dem nilikuwa like nakuja naonyeshwa proof ndio hii picha yake hivi. Nasema naambia ni sawa. Naelewa ni majamaa tu maybe wanataka kuharibia hii relationship eh. Kumbe ni ukweli.
Hata Diana ni wakazi.
Diana si ni marafiki zako, si ni rafiki yako?
Huyu mwenye hadi mnaitana darling.
Huyo si Diana mwenye ako hapa.
Eh, ni nani?
Diana umesikia, ushaisikia tukiitana darling naye?
Si hadi imesomwa hapa kwa simu.
Ushaisikia? Diana, Tausi, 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 Tausi ni Diana.
Wacha tumezoeana na wewe sana.
Tausi ni Diana wewe.
Tumezoeana na wewe sana.
Tausi ni Diana wewe.
We.
Tausi ni Diana. Tausi ni Diana. Tausi ni Diana. Ulisomea shule gani? Tausi ni Diana. Tausi na Diana zinatoana wapi?
So kuna Diana beshte yake.
Eh, mwenye alikuwa ananiletea hizo story. Nakuja naoneshwa hadi si Diana pekee, marafiki karibu zake zote. Nimekosana na marafiki wangapi wako juu ya kuja kuniambia mambo zako? Nimekosana na wangapi? Nimekosana na wangapi? Nimekosana na marafiki wako wangapi wakikuja kuniambia
Sasa unataka nijue aje?
Na si unaona kujanga unaniuliza baadaye mlifanyanaje na huyu? Nakwambiaje ziachana hiyo story. Si unaona kujanga na unaniambia hivyo? Niko hadi like niko nakuja naonyeshwa proof na mbwa ndio hii. Nakataa juu yako. Nakataa juu yako. Alafu baadaye unakuja Purity, na unajua naona tukizoeana na wewe.
We umbwa, usinipige umbwa eh.
Eh? Unajua naona tukizoeana na wewe.
Nini? Umbwa.
Unajua naona tukizoeana na wewe.
Nini?
Hmm?
Kuzoea nini?
Unajua naona tukizoeana na wewe. Udem kwanza, hebu kwanza tukitoka hapo kuwa umenitolea luku yangu fiti.
Ah, haina haja ya kutoa.
Zi ya kuwa amenitolea luku yangu.
Ah, basi nakutolea unitolee nini?
Hizi ni zako. Hizi ni zako.
Eh.
Hebu niambie kwanza hiyo kiatu ni ya pesa ngapi? Niambie ni ya pesa ngapi? Kuna kitu unajua ndio unajua ni ya pesa ngapi? Hii do ukajua hiyo siku like najitolea mse, ile kazi kama inalipa si sana. Ni kampuni mpya. So tunaelewa juu tunadai kugrow pamoja, si ndio? Najitolea hiyo do kidogo napata. Namnunulia luku. Namfanyia vitu bigi. Na unasikia saizi ati alipelekwa date siku moja tu. Hiyo siku moja kwani singechukua marafiki zako akina Diana wenye wananitaka niwapeleke?
Suapeleke, suachukue. Umeshikwa wapi? Umbwa eh.
Lakini si nilikuwa nafanya hivyo juu nakupenda. Si nilikuwa nafanya hivyo Purity juu nakupenda.
Nini?
Si nilikuwa nafanya hivyo juu nakupenda wewe.
Usinipende. Usinipende hadi wewe.
Eh? Si nilikuwa nafanya hivyo juu nakupenda.
Ai.
Si nilikuwa nafanya hivyo juu nakupenda.
Usinipende.
Eh? Na saizi unapata hizo guts like huyo dem huyu. Huyo dem nijui vizuri wewe. Huo nijui vizuri wewe.
Hadi unijui.
Utafanya? Unaona venye kanaongea? Unasikia venye kanaongea? Na after all like nakataa hadi marafiki zake, nakataa watu wengine. Nakataa wengine na
Na acha nikwambie niko na mimba yako ya miezi 2.
Mtoto mtalea na Safaricom. Tulikuwa tusha discuss na msichana, eh? Nikamwambia aji hii mambo ya hii ball, anasema ni yangu hadi sijui ni yangu ama ni ya bro mwingine. Nikamtumia do. Mimba ikuwa hadi sijui miaka mwezi moja ama ilikuwa ngapi. Nikamwambia wewe ndio utoe hiyo kitu. Ukanunua credit ya kukuja kutuwekea status. Huyo mtoto mtalea na Safaricom sasa.
Naweza nipelekea mama yako na usinisumbue.
Usi we.
Mbona ulikuwa unataka atoe ball?
Napelekea mama yako.
Juu sikuwa hadi naamini ni yangu.
Si kwanza angeenda nini?
Sikuwa naamini ni yangu. Na tena sikuwa nimejipanga vifiti, hadi yeye mwenyewe nilikuwa nampea reason. Namwambia hadi sijajipanga vifiti. And then saizi unakuja kusikia.
Kwani hujui kwenye kondom zinauzangwa umbwa eh?
Na usiungekuja na zako.
Ama kazi yako ni kudinya dinya huku wasichana.
Na si ungekuja na zako. Na si ungekuja na zako.
Hata I'm sure si mimi wa kwanza kunini kupatia mimba.
Ulikuwa umekanywa. Na ulikuwa umekuja basi kujileta kwa nini kama ulikuwa unajua si wewe wa kwanza? Ulikuwa unakuja kujileta kwa nini kama ulikuwa unajua si wewe wa kwanza? Na si ungekaa? Ulikuwa unajileta kwa nini? We sijui tutakuita aje. Usinikumbushe hivyo kwanza, nikikumbuka hizo stori zako zote zenye nimesikia ni mtaro hizi ni we sitaki kuita malaya lakini una deserve. Una deserve. Una deserve. Huoni penye huyu msee like nashinda kupigwa na jua nikienda hustle kila siku kushinda nimezungusha maji town mzima. Na kubaia luku, alafu hii luku ndio unaenda ku undressiwa na msee mwingine. Hadi hizo pants maybe, hadi maybe hizo si nilikuwa naonyeshwa hadi picha mkiingia kwa nyumba za maboys na ninakataa nasema ni marafiki tu.
Umeona wapi kwa hiyo simu nimeandresiwa?
Maybe hadi hiyo pant yenye ni maybe hadi hiyo pant ni do zangu na inaenda kutolewa na mwanaume mwingine.
Kuingia si shida.
Unasema aje wewe bro?
Mi anitolee vitu zangu kwanza tu zenye ziko hapa saa hizi.
Bro, unajua ukishabaia msee present, eh?
Mm.
Hakuna haja ya kurecall hiyo present. Juu hiyo time ulimbaia kwa sababu ulifeel ana deserve.
Ya nilifeel ana deserve, lakini sasa hadi instead ya nimemnunulia ni kama nikununulie gari and then niende kubeba wanaume wengine.
Mm. Mm.
Hiyo ni kuiwaste, nafaa kuchukua.
Mm.
Nafaa kuchukua. Unakununulia nguo zinaenda kutolewa na wanaume wengine. Wewe Purity wewe. Nakununulia nguo unaenda kutolewa na wanaume wengine na huwezi jiona. Na huwezi jiona. Na hadi sijui una feel aje, like sijui una feel aje, sijui hiyo kichwa yako unasikia aje.
So unasema aje wewe?
Unanunuliwa nguo, si ungeenda wakubaie manguo enda wakakutoe.
Mimi nilikwambia unibaie.
Na
Kuna mahali nilikushika mkono nikakwambia twende kwa duka unibaie.
that time ulikuwa unavaa aje? That time ulikuwa unavaa aje? Hadi unge feel shy kutembea na msichana kama huyo kwa njia. Unge feel shy kutembea na dem kama huyo alikuwa unakaa kiatu pande ya chini na kutengeneza vifiti na kubuild up unakaa.
Mamangu alikuwa amekwambia amechoka na mimi.
Na si alikuwa ameshindwa kama nguo hakukuwa na kununulia.
Alikuwa amekwambia amechoka na mimi.
Na sasa venye ulikuanga kama nguo hakuwa na kununulia, nikakununulia na huna hadi aibu, like hizo nguo zenye nimekununulia ndizo unaenda kuandresiwa na msee mwingine.
Umespend kwa udem?
Nimespend, kuspend nimespend like a lot kabisa kabisa kabisa.
Mm. Mm.
Si hizi pekee, si hizi pekee.
Mm. Mm. Mm.
Abetu dem nikimtoa kwao, tukijuana that time tulikuwa Meru, okay, ikuwa the same place.
Mm. Mm.
Tukijuana tulikuwa Meru.
Mhm.
Tukatoka Meru tukakuja kuishi huku. Like nikakuja nikaanza
Mm. Mm.
kupata mamorio, watu wananipea mabiz nini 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 nini.
Mhm.
Huyu dem wakati nilipata biz nikaona anaishi maisha tu yenye ipendezi na ni mtu wangu.
Mm. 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 Mm.
Nikaona nikijidress pia ni mdress ili tuweze hadi kutembea mbele ya wasee.
Mm.
Tuko tu hadi tukijitakapo siku ina make sense.
Mm.
Sasa angalia hizo nguo ndizo unapelekea wanaume wengine, mabrayo wengine.
Mm.
Kwani umelaaniwa Purity? Na kutoa hadi Meru, kumbe nilikuwa nakutoa huko nikuletea wanaume hapa. Kwanza sasa making the matter worse, hiyo busy yenye anadaisha ako nayo.
Mm.
Ikianzilia muulize ama pesa zote, the roots ni mimi. The roots ni mimi.
Mm.
Lakini pesa zote si ulitoa.
Nilitoa kidogo.
Si hiyo kidogo hadi sisi naweza kurudishia.
Kama ujiezi Purity, unakujanga kwangu masaa ya jioni pekee. Si unakuwa umekuja kukula sapa? Uende kwako.
Si ati sina do.
Si unakuwa umekuja kula sapa uende kwa wanaume wengine?
Si ati sina do.
Si unakuwa umekuja kula sapa?
Ni vile sitakangi kuonyesha ni chokora, umbwa, malaya.
Nini? Na usiniite hivyo saa Purity.
Nini? Utafanya?
Usiniite hivyo Purity fiti.
Utafanya?
Usiniite hivyo. Ah, kadem kasiniite hivyo we.
Utafanya nini? Utafanya?
Usiniite hivyo fiti.
Utafanya?
Nakuja unakujanga tu kwangu jioni. Unakujanga kwangu jioni. Si unakuwa umekuja kula chakula, that means hadi tumbo yenyewe unauza chakula haikutoshi.
Pesa yenye kutumia kwa nini natokanga wapi?
Unatumianga nani do? Ude madi ni ile tu ya kumpima na mwambiaji na muona kichwa nione venye atafanya. Una akili di akili 50 bob. 50 bob. We siku ile ya siku ulisema uko na hadi hiyo do yenye nilikuwa nimekutumia ukanunua credit sijui ya kwenda kushenia wase uko na ball ya Brayo.
Women
Ilikuwa 50 bob. Ilikuwa 50.
Nilisikianga hiyo story, nikampea so na nikamwambia nyewe unaelewa, saizi aji, yenyewe saizi hatuwezi take. Saizi hatuwezi take. Mtoto akikaa mwenyewe hadi kama ni kukuja sikuje saizi, juu hatujajipanga. Unaona? Na nikamtumia kapa. Nikamwambia Nikamwambia aje, wewe ndo jua tu venye utafanya.
Thao.
Huyu dem kumbe nimekutumia dhao dhao. Na hadi huyo mtoto hadi heri wacha tu
Dhao alikuwa atoe mtoto aje, hiyo nataka kuelewa.
Angenunua dawa. Angenunua dawa. Juu ilikuwa tu Ilikuwa tu hadi iko imeonekana.
Mimi nijue juu ya mwanaume. Si nizae nipelekee mamako. Si nizae nipelekee mamako.
Na hadi hiyo ball niko sure si yangu. Hiyo ball nikichunguza si yangu. Umesikia kuna mabrayo wengine. Na nilianza kupata trust issues hizo miezi. Hizo miezi tukiwa tushaanza kudate miezi kama 3 hivi 2. Ndio nilianza kuona huyu dem zi. Sasa hizo nakuja na leta hadi proofs. Na mbona mamurio wake nafikiria mamurio wake ni ile tu wanaona yenyewe wako na wivu juu ya relationship. Kumbe sasa hizo ni kuniokolea ni mimi sikuwa najua. Ni kuniokolea ni mimi sikuwa najua.
So unaamua aje bro? Uamuzi wako ni gani?
Mi first of all, mi siwezi kuachia vitu zangu Purity. Siwezi kuachia. Mi hadi nikikuja kwa keja yako.
Bro, Unajua hakuna haja, ulishambaia.
Nikikuja kwa azi, zi hizo do. Si ningejijenga pia. Mi ni mdogo bado. You see? 21 years ningejijenga. Najitolea na mbaia vitu like keja yake. Venye tu unasikia kona keja. Hiyo keja ni mimi nimeijenga. Actually ni mimi tu naenda na hustle na muongeza, tuseme ana kidogo, ako na kidogo na muongeza, tunanunua kitu. Vitu zingine naona aje huyu dem hadi hana do za kutosha yenyewe juu biz bado iko chini na mboost. Niko na loans ngapi juu yake? Hiyo nyumba ikuweze kukaa nyumba. Na unasikia saizi anaenda kwa mabrayo wengine.
Fanyaje? Twende saizi, twende na wewe uchukue vitu zako uende. Si ati sina nyumba ingine venye naonanga.
Utarudi kwa chokora Purity.
Chokora nini?
Utarudi kwa chokora. Kwanza kabisa nitakuchukua manguo zangu na ulichukua.
Acha nikwambie. Niko na nyumba ingine, enda. Twende uchukue.
Nyumba ingine umetoa wapi? Kwa boyfriend?
Nilikomboa nyumba ingine.
Huo ni uongo. Hiyo ni uongo sasa. Kama pesa anakusaidia umekomboaje nyumba ingine?
Kama rent yenyewe, like sometimes nakulipia rent, unatoa do za kunini, nyumba ingine.
Utakomboaje? Unamwambia hivyo ndo asikie ni kama hakuna una nyumba ingine.
Hiyo nyumba nalipa, sijakataa. Lakini niko na ingine mse ananipenda.
Sema kuna kwingine unaweza enda, lakini si ati uko na nyumba ingine yenye wewe unalipa, si ati nakurudi mini shama nini, lakini hakuna venye kama biza iko sawa nini, unasaidiwa saidiwa hapo, utaniprovia ati umeenda ukabuy
Wewe unaishi.
Uko na kwa wanaume wengine.
ukachukua keja. Sema kuna kwa boy mwingine, lakini sikujua it makes sense kusema uko na nyumba ingine.
Uko na kwa wanaume wengine kwenye unaishia. Bas. Uko na kwa wanaume wengine na hadi nashangaa wanaume utawachosha tu, utawachosha tu.
Kuna kwa boy mwingine unaendanga.
Si boy moja nimeoneshwa. Si picha ya boy moja nimeoneshwa huyu demu akuwa naye. Ni kahu fulani kako hapa. Si boy moja ama wawili nimeoneshwa naye wakiwa naye. Si boy moja.
Lakini unajua pia tukiweigh both sides, hata we bro umeitana sweetheart na nini, na huyu pia ameitana honey na ame flirt flirt.
Lakini
The thing is nyinyi wote mmeconfess that you guys are cheating.
Are cheating.
Wewe una cheat na dem ana cheat.
Sikiza, yangu sikatai, lakini ni ati huyu dem, by the way, si ati hadi tumeingia kabisa kwa, si ati tumesink in love naye, bado hatuja sink. Ni hapa juu juu, lakini ni after nishaanza kufikishiwa moshene. That huyu dem anaonekana na wasee wengine, akiflirt na wasee wengine. So huyu dem si ati hadi tulikuwa tushaingia kabisa naye. Lakini kwenye nilikuwa nimedirect yenyewe nilikuwa ni direct kwa love juu huyu dem ona sasa saizi imekuja ikajitoa. Hii simu yenyewe yenye ako nayo ni mimi nilikununulia Purity. Au feel hadi kitu kitumia hiyo simu kwenda kwa wanaume wengine. Ukiongea na wanaume wengine ndio maana unakuwa umeiweka kama password sijui nini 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 ili nisiguze. But nakuanga na nini zangu, siguzangi simu ya udem. Juu nakuanga nimemtrust. Nikajua yenyewe kumbe ni ukweli. Kumbe ni ukweli. Kumbe ni ukweli. Like siguzangi simu yake, siguzangi simu yake hadi ukimuuliza ako hapa sijaiguza hiyo simu yake. Juu najuanga hata imisuse, hata itumia vifiti.
So we bro unaonaje hii story? Tumalizie aje?
Mi nitakamia vitu zangu Purity. Nitakujia vitu zangu. Ukirudi kwa scratch fiti. Biz penye nilikuwa nimesupport, be sure Nirudishiwe do zangu.
Urudishiwe pesa zako.
Na niko sure si ati atazipata.
Kwenye tu utakopa, nimekopa do mingi juu yake.
Nikutumie when? Nikutumie when?
Hadi ukiweza saa hizi tuma. Hauna kitu, niko sure hauna kitu. Hauna kakitu.
Acha tuende hivi nichukue sim card yenye iko kwa nyumba nikutumie do zako.
Hauna kakitu.
Unataka do ngapi?
Unaona?
Kwani uko na sim card nyingine?
Eh.
Ya?
Hiyo ni ya pesa, ni ya Equity.
Ya till number ama ni nini? Ya?
As in ni simu naekeangwa nini pesa.
Na wanaume wengine.
Equitel.
Eh.
Na wanaume wengine.
Oh, hii simu yako ni ya line moja.
Eh.
Unaekeangwa pesa na nani?
Na wanaume wengine.
Mabeshte ya hiyo ya job.
Mbona wakuwekee pesa?
Unajua kama uko beshte na msee na kama uko na shida anakutumia do.
Haya basi, kama uko nazo enda umrudishie.
Arudishe vitu zangu, urudishe vitu zangu zote.
Unataka do ngapi?
Urudishe zote zenye nilikusupport nayo.
Ni ngapi?
Si ilikuwa 20K.
Sawa.
20K nilikusupport nayo. Niko sure ndio yenye anasema sijui ya busy ya busy ya busy. Baadaye niko sure hadi afikishangi 500. Unaona? Huyu dem hadi sometimes anakujanga kwa keja, nimekwambia nimempea hadi funguo ya keja yangu, anakujanga kwa keja, nampatanga kwa keja jioni. Najua okay, kama dem ashakuja natumana vitu tunapika anaishia. Nampea push hadi kwa hiyo nyumba yake. Juu place yenyewe tuko ni far. Ni ka distance eh, nampea push. Nampea hadi transport. You see? Na bado unasikia anapata hizo guts za kucheat. So mi Purity nirudishie vitu zangu. We nitaambia wazazi, nitajua chenye nitaambia wazazi. Nitaambia niliona kuku na mtu ilikuwa tu takataka. Nitajua venye nitaambia wazazi. Unirudishie vitu zangu vifiti. We keja niende heri nieke kwa hiyo keja yenye nimekomboa. Ni mimi nimekomboa. Ni hadi ni heri nitafute bizi ya kuuza hadi makaa nieke makaa kwa hiyo nyumba utoke. Nitalipa rent.
Ni sawa.
Uishie kwenye tu utaishia. Nimesikia ukisema hadi uko na keja ingine. Uishie tu kwenye unaishia. Uishie kwa wanaume wengine.
Ni sawa. Ni sawa.
Lakini udem we.
Ni sawa bro. Ah. Mbona ucheat lakini? Hmm? Mbona una cheat? Na anasema ame spend on you sana.
Huu boy sijakataa amespend na mimi.
Mm. Mm.
Time hakuna.
Mm. Mm.
Job anatokeanga kitu saa 10.
Mhm.
Kwa nyumba nikienda kwake na naingianga kwake saa 1.
Unapata hayuko.
Hayuko, anaingia saa 4.
Na alitoka job saa 10.
Saa 10.
Aya, sasa lakini acha nikwambie, unajua mkiachana pia msee huangalia nani ata lose. Unajua wewe ndo uta lose.
Mi sita lose.
Mm. Saizi ukiambia umtumie 20K na unatoa maybe kwa pesa za job ama nini, hiyo unaona imeenda busy, imeenda chini. Kitu ya kwanza ikujie vitu zake. Saizi unasema uko na nyumba ingine, but niko 100% sure unless ni nyumba ya mwanaume, lakini si yako.
Okay, si mi nalipa.
Mm.
Ni boy mwingine analipa.
Mm. But ni kwake.
Amenikombolea na amenibaia vitu.
Amekukombolea ama yeye ndo anaishi huko unaenda kumvisit?
Amenikombolea.
Hmm? Mi niko sure ni kwa boy. Labda amekwambia uko mbaya lakini ndiko anaishi, anataka ukuje muishi na yeye. Hiyo labda ni lugha ulipewa. Wewe unafikiria uko moyo wako nani ana sijui kwani acha nisiongee sana. Unajua pia unaangalia pia hapa hivi kila mtu ana struggle. Tuna struggle sisi wote, si ndio? Yaani anakuja anakukombolea wewe. Si rahisi lakini wewe utajua, ishia tu home. Utajua venye.